Mungu tunawafufua wafu. Ndio maana unakuta mtu anafanya mambo yasiyofaa. Kama umejaa penzi hautamlaumu sana, utachukia sawa kwa wakati huo, lakini utafika mahali utamhurumia. Ndio maana Yesu alipoangalia makutano aliwahurumia. Katika makutano kulikuwa na watu na dhambi za aina zote, akawahurumia. Wewe unapoangalia wenye dhambi, je, unawafanyaje? Unawahukumu? Unawaonaje? Unawanyali? Unawaonaje? Unajihesabia haki kwamba wewe ni mtakatifu sana? Lakini neno linasemaje? Ajidhania amesimama, aangalia asije kuanguka. Unaweza ukamwona kahaba yuko mtaani mwako, kila jioni anatoka anaenda zake kazini, alafu wewe unajiona wow, hadi mwendo umebadilika, hadi unafanya utasema umekula pilipili, oh my God. Yaani unajiona wewe ndio mtakatifu kweli kweli. Sasa wakati wewe umepata anguko, yeye ndiye Bwana akamtokea. Mungu hana upendeleo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mumzania isiye kumbe ndiye. Yaani yeye anakuja kuwa vizuri hodari mtaua, wakati huo wewe umechoka, umepigwa daflau, umepata accident, sijui ya ndege, sijui ya gari, sijui ya bajaji, utajua mwenyewe. Lakini Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo hatupaswi kuwadharau watu. Na tutakapokwenda kuwahubiria Injili, tusianze na zile dhambi walizokuwa nazo. Haleluya! Hichi ndio kitu ambacho nataka nikiseme. Kwa hivyo utayari, huu utayari, kama una utayari huwezi kwenda wapi? Huwezi kwenda wapi? Huwezi kwenda mitaani, huwezi kwenda nyumba kwa nyumba, huwezi kwenda sokoni, huwezi kwenda vituoni, huwezi kwenda mahospitalini, huwezi kwenda magerezani, huwezi kwenda mashuleni, vyuoni. Mungu awarehemu watoto wetu wa vyuoni, wengi wanajiuza sasa hivi. Wanajiuza eti ili wapate pesa za ada. Na wengi wao wametoka mbali, wazazi wao hawajui. Huwezi kwenda kwenye madanguro, huwezi kwenda kwenye baa, huwezi kwenda maskani. Kuna watu eti wana imani kaokoka eti hawezi kwenda baa. Wewe supu nzuri utaipata unapokwenda baa. Sikiliza, katika hizi section zote nilizokutajia, Roho Mtakatifu atakupa ya kwako ya kufanya. Inawezekana wewe ukienda baa utarudia, bia inanukia. Lakini wapo, mimi kila nikienda baa lazima niongee na wale wahudumu. Naongea nao kwa ujasiri tu, kwa upendo wa Yesu Kristo. Mmenielewa vizuri? Na ikiwezekana unaomba naye kabisa. Kwa hivyo kama huna utayari huwezi kwenda hizi sehemu ambazo nimekuambia. Yes. Tukienda kwenye Injili tunatakiwa tueleze watu upendo wa Yesu Kristo, namna gani Mungu anawapenda. Sio tunaanza kuchambua dhambi zao, hapana. Watafika mahali ina maana lile neno tayari umeshawahukumu. Na neno linasema kwamba usihukumu. Akasema Paulo, nisije nikawa na wahubiri wengine na mimi nikawa mmoja wa kuachwa. Kumbe mmoja wapo ni injili yako mbaya. Mwambie Roho Mtakatifu nikaseme nini? Tahiri kinywa changu, nipe neno la wakati.